Haya makundi sometimes yanapopangwa, ndio yanapochezeshwa huwa kunapangwa fulani, yaani kama kuna kitu wanasema bwana Yanga tumeke na mtu fulani. Tumeonewa kwa tena kwa asilimia kubwa sana, na kuonewa huku umeona kama CAF sisi wanatuonea sana CAF. Hawa ni makusudi kabisa, na kama nilivyoeleza hapo awali, makusudi ya kujaje, wanajua kabisa kwamba TP Mazembe wana hasira na sisi. Draw inachezeshwa, angalia kile kikaratasi ni kilivyozungushwa zungushwa, ili mradi tu kwamba ile kwamba hawa mabwana wakutane na kitu fulani.
Baadaye tunaelewa ya kwamba draw ya makundi klabu bingwa barani Afrika tuliona siku ya jana ambapo Yanga tumeelewa ya kwamba wapinzani wao ni wapi ambao wamekutana nao, lakini pia hata Simba Sports tukaelewa watani zao ni wapi ambao wamekutana nao. Mbele yako ninaye Mwananchi Kibeshe, tuzungumze naye kwa kila alichokiona katika draw hiyo ya CAF Champions League, hasa hasa kwa sababu klabu yake ya Young Africans ndiyo iko hapo. Bwana Mwananchi Kibeshe, tumeona draw ya makundi Young Africans, TP Englebert Mazembe, Al Hilal ya Sudan pamoja na MC Alger ya Algeria. Umetazama, una kitu gani umekiona katika makundi ambayo tunayazungumzia sasa hivi?
Ya, ni kweli nimetazama na wakati draw inapangwa nilikuwa nilipo kwa ukaribu mno na TV kuhakikisha kwamba kila kinachoendelea hakinipiti, na nilifanikiwa kuona kila kilichoendelea, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, hasa hasa niseme bahati mbaya, kile ambacho mimi nilikuwa nakitarajia au watu wengi tulikuwa tunakitarajia, mashabiki wengi wa Yanga na wanachama, ambacho tulikuwa tunakitarajia kimeenda ndivyo sivyo, kwa sababu sisi kama doa zetu tulikuwa tunasema hapo, yani sio sisi mashabiki, wanachama, viongozi, mimi naamini hata wachezaji wenyewe, kila mtu alikuwa anaiombe angalau kura yetu idondokea katika kundi moja na Mamelodi Sundowns au Al Ahly, kwa maana vigogo hawa au wakubwa hawa, maana tumalizane nao mapema katika hatua hii hii, kwa sababu tuna hasira nao. Na ikumbuke kwamba mwaka jana sisi figisu figisu tulikutana nazo kwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo sisi kiukweli tulikuwa na hasira sana, lakini mwisho wa siku tulichokuwa tunatarajia kimeenda sivyo hivyo, kwa kupangwa kundi jingine ambalo yani naona kama ni bahati mbaya, au unaweza kusema kwamba yale ni makusudi ambayo CAF wenyewe ndio wanajua wenyewe wanapangaje pangaje makundi.
Kwa unataka useme kwamba kupangwa katika kundi ambalo Mamelodi hayupo kwani imekuwa shida wananchi?
Sana sana imekuwa shida sana. Kwa sababu yani kwa kifupi kwamba mimi nafikiria kitu kimoja, naona kabisa kwamba haya makundi sometimes yanapopangwa, ndio yanapochezeshwa huwa kuna pangwa fulani, yani kama kuna kitu wanasema bwana Yanga tumeke na mtu fulani, Yanga una fulani. Kwa sababu gani? Wewe angalia baada ya kundi A sisi kutangazwa pale, kuona na makundi mengine, unaona kabisa kwamba kweli makundi haya kweli, lakini kundi letu sisi unaona kabisa kwamba hili limepangwa kwamba Yanga akutana na mtu fulani, akutana na mtu fulani. Wewe fikiria ndugu mwandishi kwamba kumbuka kwamba si mwaka jana tumemfunga TP Mazembe nje ndani. Kwa hiyo sisi dua zetu tulikuwa tunamlilia nani? Tunamlilia Mamelodi. Kwa sababu gani? Hapa nyumbani tusumbua kwa kwao, tukawapiga goli moja wakalikataa. Kwa hiyo sisi tunaposema tuna hasira na nani? Na Mamelodi Sundowns, ndio TP Mazembe walivyo na hasira na sisi, kwamba na sisi tuna hasira na Yanga, alkisasu haki, tunataka tulipize kisasi kwa Yanga. Kwa hiyo Wakongo wote na mashabiki wa TP Mazembe wanafurahia sisi kupangwa katika kundi lao. Kwa hiyo tupo kwenye kundi gumu mno, kundi gumu vibaya mno. Kwa sababu gani? Kule kuna watu tayari kule tushawazima mwaka jana ambao ni TP Mazembe, lakini CAF akaona Yanga wajifanya ile. Kwa hiyo mimi naona kama ni mchezo mchezo fulani.
Unataka kusema kwamba kuwekwa katika kundi dhidi ya TP Mazembe, Al Hilal pamoja na MC Alger. Unataka useme MC Alger, unataka useme kwamba mnaona wananchi mmeonewa kuwekwa kwenye kundi hilo.
Yaani kiukweli mimi naona kama tumeonewa. Tumeonewa kwa tena kwa asilimia kubwa sana, na kuonewa huku umeona kama CAF sisi wanatuonea sana CAF. Hawa ni makusudi kabisa, na kama nilivyoeleza hapo awali, makusudi ya kujaje, wanajua kabisa kwamba TP Mazembe wana hasira na sisi, kwa hiyo lazima walipize kisasi, aidha watufunge mechi ya nyumbani au ugenini ambao sisi tuenda kuwafuata wao. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba mimi macho yangu ninavyoona mimi kwa yale makundi, wewe angalia wakati lina Draw inachezeshwa, angalia kile kikaratasi ni kilivyozungushwa zungushwa, ili mradi tu kwamba ile kwamba hawa mabwana wakutane na kitu fulani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kile kikaratasi kile kikopo kile cha Yanga kama kile kwa alama kama hicho lazima udondokee hapa.
Yeah. Yaani si cha kusema. Na ndio maana nimekuambia hivi toka mwanzo, nimesema kwamba nilikuwa makini mno kufuatilia hivi inakuwa kuwaje ama hizi draw zinachezeshwa vipi, lakini draw zote mimi naona zimeenda sawa, lakini hichi kwenye kikopo chetu kile kwa alama kabisa kwamba bana Yanga kwenye Yanga kule yani
Kwa hiyo mko hamtaki kabisa mkutane na TP Mazembe, mko hamtaki kabisa, mko mnahofia kukutana na Mazembe. Kwa sababu mnaamini kabisa kwamba ana kisasi na nyie. Msimu wa mwaka jana mlimpiga nje ndani 3-1 huku kule mkaenda mkampiga 1. Kwa hiyo mnaamini kuna kisasi.
Ukweli kwamba wapo na kisasi au unaweza kusema kwamba wapo na kinyongo ndani ya mioyo yao, kuanzia mashabiki, wachezaji mpaka viongozi wao. Yaani kitu chochote ambacho kinahusika kwamba hiki ni TP Mazembe, bado wana kisasi na sisi Yanga. Na kisasi hicho kwamba yani mechi tutakayocheza sisi, yani ilipendezewa angalau tukivuka hatua hii ya makundi tukutana hata angalau kwenye robo finali au nusu finali huko, kwa maana mechi tukikutana TP Mazembe kwenye nusu finali au yani kwa basi ingekuwa na hadhi kwa hii nusu finali, lakini huku mwanzo sisi tulitamani sana tukutane nao Mamelodi, yani kwamba tumalizane nao mapema huku huku tunasema nao tuwapige chini.
Sasa kama Mazembe unasema hivyo, una wasiwasi kukutana na Mamelodi, moja kati ya timu ambazo kwa sasa hivi ziko katika viwango bora katika vilabu barani Afrika, ukimtoa National Al Ahly lakini hapo kwenye tatu bora utasacha kumtaja Mamelodi Sundowns. Huoni kama Mamelodi ambaye uko unamhitaji wewe ndio ungekuwa hatari zaidi kwako mwananchi?
Yani nikwambie kitu kimoja, sisi cha kwanza tuna hasira naye, hasira ambayo mwaka jana mechi ya nyumbani hapo kwanza tulimkosa mchezaji bora sana ambaye tulitarajia angekuwepo yeye, wachezaji wawili kama sikosea, ambao ni Khalid Aucho na Pacome. Tuliwakosa hao wachezaji hao wawili ambao ni muhimu sana katika timu. Tukaenda kwao pia tukawakosa na kule kwao, lakini wachezaji walijituma, walipambana, tukawatia goli wakakataa, au sio? Kwa nini nasema na watamani? Yani kwamba siwaogope kwa sababu madhaifu yao nawajua. Tipi nani Mamelodi Sundowns, yani kama nguvu ya sola, yani sola unaona ukinunua ile unakiitingisha ukifunga pop ile jezi alafu inazima. Sasa sisi ndo tunawazima nani? Tunawazima TP Mazembe. Yani kwamba Afrika yote timu yote inaweza kaogopa TP Mazembe, lakini sio kwa tu sisi Yanga. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa nini unaiogopa TP Mazembe afu Mamelodi unaitamani, sababu hizo nishakutajia. Bado tuna nini? Tuna kisasi nao. Yeah.
Kwa unaamini kama kwa Mamelodi ingekuwa rahisi, lakini kwa TP Mazembe bado mna mlima mzito.
Kiukweli tuna mlima mzito sana. Wewe angalia makundi jinsi ilivyokaa. MC Alger, Al Hilal, TP Mazembe,
Al Hilal inafundishwa na Ibenge.
bwana, huo mziki si utakuwaje? Na najua kabisa yule Ibenge haipende Yanga. Umeelewa? Yule upande wa pili, ingekuwa upande wa pili, mechi ingekuwa rahisi kwao.
Kwa nini? Kwa lazima kuna kisasi tena ambacho mtu ambaye haipendi Yanga, kocha wa Al Hilal.
Yeah. Ni kweli. Yaani hata ukiangalia makundi kwamba sisi Yanga tupo katika kundi gumu, lakini wenzetu Simba japokuwa hapo shirikisho kundi lao jepesi. Huo ni ukweli kabisa. Washindwa wenyewe tu. Yeah.
Sasa mbona baada ya kundi lile kutajwa Yanga yuko kwenye kundi gani? Mbona msemaji wa Yanga alishangilia? Na kabla ya kutajwa alikuwa anasema kabisa tunamtaka Mamelodi, tunamtaka Mamelodi. Lakini baada ya kutajwa alivyosikia kwenye kundi la Mazembe akashangilia. Sasa alishangilia nini? Akawa nyie hamkutaka kuingia kwenye kundi hilo ambalo Mazembe yupo ndani. Au alikuwa anashangilia lakini moyoni anaumia.
Nikwambie nisikize kwanza. Unajua kila mtu na upeo wake wa fikra na mtazamo wake. Kiukweli kwamba dua zetu mara nyingi zilikuwa kwa tukutane na vigogo hao hasa hasa Mamelodi. Lakini kura imeenda kudondokea kwa nani? Au ile mipango imeenda imetudondoshana kwa nani? Kundi jingine na timu nyingine. Sio mbaya. Kwa hiyo hauna budi kwamba cha kwako ni cha kwako tu. Kwa hiyo leo hii kama alivyo Ally Kamwe, naweza kusema kwamba ni mmoja wa kiongozi katika klabu ya Yanga. Yeye katika sekta yake ya usemaji. Kwa hiyo yeye hawezi akatoka katika social media akaanza kusema bwana nimeumia na nini, hawezi. Yeye atasimamia misingi ya timu.
Lakini unaamini kabisa pale Kamwe alicheka kiunafiki. Kwamba moyoni mwake alikuwa anajua kabisa mimi nilikuwa sitaki kundi hili, nilikuwa nataka kundi ambalo Mamelodi yuko ndani.
Sina maana kwamba kacheka kiunafiki. Lakini
Unataka kumaanisha hivyo kwa sababu nataka kuonyesha kwamba wananchi wengi, hata msemaji naye pale alikuwa anasema tunawataka sana hao Mamelodi pamoja na Al Ahly.
Alikuwa anasema hivyo kamwe tunataka, lakini hivi dondokea kwa TP Mazembe alishangilia. Sasa hii inamaanisha kwamba alikuwa anashangilia kiunafiki, kwamba alikuwa anataka kawakosa. Sasa unashangilia vipi kama mtu ulikuwa unamtaka umemkosa?
Ndio maana nasema kwamba kuna jambo kwamba wewe tarajia inaweza likaenda ndivyo sivyo, lakini kwa sababu ni cha kwako hauna namna.
Ndio hivyo kashangilia, lakini
Kwa hiyo sina maana kwamba kashangilia kiunafiki, lakini atafanyaje? Kwa hiyo lazima akubaliane na hali au kubaliana na matokeo, kama unavyosema kwamba mpira dakika 90 kuna matokeo kufungwa, sare au kushinda. Kwa hiyo tuseme kama ile ngoma imekuja ngoma draw, hamna namna, inabidi ufurahie tu matokeo.
Okay. Kwenye kundi lenu TP Mazembe, Al Hilal, MC Alger pamoja na nyie wenyewe. Umeshazungumza kwamba unamuona Mazembe kuwa kigingi hapo. Sasa kwenye nafasi ya kufuzu hapo Young Africans kwenda katika hatua ya robo finali kwenye kundi lenu, ikiwa tayari umeshaanza kupata wasiwasi kwa Al Hilal ya Ibenge, TP Mazembe, unaamini Yanga sasa nje yenu iko vipi kuelekea robo finali? Unaamini kuna kizingiti hapa, pengine inaweza msimu huu mkaishia kwenye makundi?
Kwa moja kwa moja kwamba timu yangu jinsi ninavyoifahamu na hatujacheza mechi hata moja. Kiukweli ndugu mwandishi, siwezi, lazima niweke akiba ya maneno, siwezi kusema kwamba tutaishia kwenye makundi au tutavuka, lakini ukiniambia kipi ambacho kipo mbele yako na kutarajia kwamba mtaishia hapa au mnavuka, mimi na imani kwamba tutavuka kwa sababu naamini uwezo wa timu yangu, wachezaji kwa uwezo binafsi walionao kwamba watapambana kuhakikisha kwamba mechi zote za nyumbani tunashinda. Ya, kwa hiyo tukishinda mechi zote za nyumbani, kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana ya kuvuka hatua inayofuata.
Okay, tumzungumzie mtani wako kidogo. Simba kundi lake umeliona. Yupo mnyama Simba, yuko kamoja kapangwa na Mtunisia mmoja, lakini yupo mu Algeria kama kawaida, kama Yanga ambavyo pia kapangwa hivyo hivyo, pamoja na Muangola. Bravo. Nafasi ya mtani wako Simba kwenye kombe la shirikisho msimu huu, unamuona kutoboa kwenda robo?
Yaani kwa hatua hii tu ya kwanza, yani makundi jinsi yalivyopangwa tulivyotoka. Kwa sababu kuna timu hapo hata wewe mwenyewe mwandishi hata kuzitaja unashindwa, hazijulikani. Kwa hiyo kwa maana ni timu ambazo kwa haraka haraka tu ni dhaifu. Na mtani wangu katika hatua hii ya makundi akishindwa kuvuka kwenda robo finali, basi nitaamini kwamba ana kazi ya kufanya, ajitafute kweli kweli kwa timu yake bado, kwa sababu kundi lao jinsi linavyoonyesha kwamba timu bado yani hamna kigogo hata mmoja, yani kwa maana kabisa kwamba ni mchekea. Kwa hiyo wakishindwa washindwa wenyewe watani zangu, lakini naona kabisa kwamba kweupe kwenda hatua ya robo finali.
Unaiona nafasi ya Simba na unaipa nafasi kubwa Simba katika kundi lake la kufuzu.
Yaani kwa jinsi kundi lilivyo, mimi naipa nafasi kubwa sana kwamba Simba kuvuka hapa kwenda hatua ya robo finali. Ashindwe mwenyewe, na akishindwa mimi kama kawaida nitamcheka. Akifuzu basi nitampa sifa zake, bwana mtano umejitahidi.
Kwa hiyo unamuona anafuzu vipi? Unamuona anafuzu kwamba anaenda kuongoza kundi ama inakuwaje? Kwa sababu
Sasa hapo katika aidha kwamba kuvuka kundi, kuongoza kundi au nafasi ya pili, hiyo ni juhudi zake kwamba atacheza vipi, kwa sababu kuongoza kundi, ndugu mwandishi, lazima ushinde mechi ya nyumbani na ugenini, au ushindi zote za nyumbani, ugenini angalau upatoe sare, hapo unaweza ukafunga. Lakini ukishinda nyumbani, ugenini unapigwa, nyumbani unashinda, ugenini unapigwa. Kwa hiyo hapo kuna hatihati hata pia ya kuto kuvuka kwa mshindi wa tatu au kwa chini na lakini ukishinda angalau mechi mbili ugenini zote ukashinda nyumbani, unaongoza kundi. Kwa hiyo siwezi kusema kumtabiria kwamba moja kwa moja anaweza akaongoza kundi kwa sababu bado haijachezwa mechi hata moja.
bado hajacheza mechi hata moja, hawezi kumtabiria moja kwa moja kwamba mnyama Simba ataweza kufuzu kwa kuongoza kundi, lakini Mwananchi Kibeshe kwa upande wake pia amegusia kwamba ana mashaka kidogo akiangalia kundi lao, kwa sababu anaamini kutakuwa na kigingi na kizingiti kikubwa kwa TP Englebert Mazembe pamoja na Al Hilal ya Sudan. Itakuwa moja kati ya vigingi ambavyo pengine Yanga watakutana navyo kuelekea katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Mwananchi Kibeshe, mimi niseme shukran, tusubiri muda utaongea kwa hiki ambacho tumekizungumza leo.
Yes, of course.
Shukran.
Pamoja.